Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Vijana wenzangu, tusirudi nyuma kumsapoti Rais Magufuli. Tusirudi nyuma. Tulikuwa nyuma sana, hakuna kurudi nyuma. Nyuma kubaya. Nyie mnajua kama nyuma kubaya, na wote hapa mnatambua nyuma hatari. Wote hapa mnatambua nyuma hatari. Twende mbele. Magufuli anatuambia twende mbele. Nyuma jamani hatari. Kurudi nyuma unaukaribisha umaskini. Niwaombe wasanii wenzangu, kama kuna msanii hey, yupo chama fulani, ndio muda wa kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga sana. Maendeleo ya sanaa sasa yanakuja kwa kivumbi. Sina imani kama tutapata msanii ambaye atazunguka kwenye kampeni ya kumpinga Rais Magufuli. Sina imani. Na kama tutampata, nitamwomba Ummy Mwalimu achukue vipimo vyote vya kumpima ndani ya akili yake. Vyote. Inawezekana hayuko vizuri. Vyote inawezekana hayuko vizuri. Hapo. Na mimi natangaza leo, hakuna msanii ambaye hamuungi mkono Rais Magufuli. Hakuna. Ajitokeze mmoja, hakuna. Wote tunamweka kwenye maombi, wote kwenye Instagram zetu, kwenye online zetu, na kwa juhudi zetu tutahakikisha Magufuli anarudi kutuongoza tena kwa kishindo cha hali ya juu. Tunao watu tulikuwa tunawasujudia miungu watu, leo hawapo katika taifa hili. Kumbe ilikuwa mijizi, walikuwa wanatunyonya mpaka sisi maskini, kumbe hela zetu bado tulikuwa tunawanyenyekea. Lakini leo Tanzania tunatembea kifua mbele kabisa kabisa. Tunao vijana hawajapoteka, wanafanya kazi. Mimi nitawaona vibeko, na ni vibeko kweli, wanaochukua fomu eti wanataka nao waonekane na wanajitokeza eti kumpinga Rais Magufuli. Hawa watu inawezekana hata wake hawana. Maana unaamkaje unamwaga kabisa mke wako eti mke wangu naondoka, unaenda wapi? Naenda kuchukua fomu, nataka nigombee urais. Nyumba yako yenyewe inakushinda kuwa rais. Ndani ya nyumba kwako yenyewe kuna kushinda kuwa rais. Utaweza kutuongoza si? Kwa hiyo hiyo ni moja ya mifumo ambayo tunataka kusema. Na mimi nasimama hapa nataka kusema, nawaahidi na ninawaomba vijana wenzangu wa taifa la Tanzania, sio muda sasa wa kurudi nyuma. Sio muda. Ni muda wa kijana kujitambua na kufika mbele kwenye malengo na dhamira ya kweli na kuwa wazalendo katika taifa hili. Tupo vijana tulikuwa tunakaa kijiweni tu, hatujui majukumu yetu. Tulikuwa tunasubiri mapedeshe waje, oya njoo kijiweni. Unakunywa bia zako tatu, hujui hata hela imetoka wapi. Lakini leo kijana anaamka anaenda kufanya kazi, anakula jasho lake. Na hiyo ndio Tanzania ya John Pombe Magufuli. Tunao watu tulikuwa tunawasujudia miungu watu, leo hawapo katika taifa hili. Kumbe ilikuwa mijizi, walikuwa wanatunyonya mpaka sisi maskini, kumbe hela zetu bado tulikuwa tunawanyenyekea. Lakini leo Tanzania tunatembea kifua mbele kabisa kabisa. Tunao vijana hawajapoteka, wanafanya kazi. Vijana wenzangu, tusirudi nyuma kumsapoti Rais Magufuli. Tusirudi nyuma. Tulikuwa nyuma sana, hakuna kurudi nyuma. Nyuma kubaya. Nyie mnajua kama nyuma kubaya. Na wote hapa Nyuma hatari. Wote hapa mnatambua nyuma hatari, twende mbele. Magufuli anatuambia twende mbele, nyuma jamani hatari. Kurudi nyuma unaukaribisha umaskini. Niwaombe wasanii wenzangu, kama kuna msanii hey, yupo chama fulani, ndio muda wa kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga sana. Maendeleo ya sanaa sasa yanakuja kwa kivumbi. Sina imani kama tutapata msanii ambaye atazunguka kwenye kampeni ya kumpinga Rais Magufuli. Sina imani. Na kama tutampata, nitamwomba Ummy Mwalimu achukue vipimo vyote vya kumpima ndani ya akili yake. Vyote. Inawezekana hayuko vizuri. Vyote inawezekana hayuko vizuri. Hayupo. Na mimi natangaza leo, hakuna msanii ambaye hamuungi mkono Rais Magufuli. Hakuna. Ajitokeze mmoja, hakuna. Wote tunamweka kwenye maombi, wote kwenye Instagram zetu, kwenye online zetu, na kwa juhudi zetu tutahakikisha Magufuli anarudi kutuongoza tena kwa kishindo cha hali ya juu. Lakini pili, ndugu zangu, Magufuli ametoa mwanya kwa viongozi wadogo, vijana. Hii ilikuwa history. Zamani ukiambiwa waziri anateua baraza la mawaziri, unajua kabisa nafasi hii ya mzee fulani, unajua kabisa hii bwana, nafasi hii ya mzee fulani, hii nafasi ya mzee fulani. Sasa hivi vijana wamepewa mwanya, na vijana hawa hawajatuangusha, hawajakuwa na tamaa. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kwa miaka 5 ya John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ndani ya miaka yake 5 amefanya maajabu ambayo kila Mtanzania anamfanya atembee kifua mbele. Na mambo mengine ambayo ameyafanya tulikuwa tunayaona kwenye TV kwa wenzetu, na mengine hatukuyategemea kabisa kama tutafikia hapa leo ambapo tunatembea kifua mbele kama Watanzania. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi. Lakini niwaambie Watanzania, bara hakuna uchaguzi. Uchaguzi uko Zanzibar. Hilo nalitamka mimi. Bara hakuna uchaguzi. Bara Watanzania wote, hususan vijana wenzangu, wanaenda kumchagua rais mmoja tu, John Pombe Magufuli. Bara tunaenda kutimiza wajibu wetu. Tunaenda kumpa asante yetu ya kuchukua kura yetu kumpigia John Pombe Magufuli. Mimi najiuliza katika akili yangu tu ya kawaida, mtu mzima na akili zako, unaenda kutoa pesa yako na wewe unaenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa bara. Mimi nadhani hiyo hela eti unaenda kumpinga Rais Magufuli kwamba na mimi nataka nigombee. Mimi nadhani hiyo fedha kwenda kuchukua fomu au kuomba chama chako kikuteue, mimi nadhani hiyo fedha ungeenda hata kutoa kwa watoto yatima ukapata baraka. Maana hakuna Mtanzania ambaye hajui alichokifanya rais huyu. Leo ukitembea kutoka Dar es Salaam ukiwa unaenda Musoma ni lami, hulali njiani. Hapa hadi Singida lami, hapa hadi Lindi lami, Dar es Salaam ndio usiseme. Upande wa mabarabara yako mawili mawili, mengine anaenda mengine anarudi. Tunaepukana na ajali ambazo si za msingi. Kwenye afya tulikuwa tunalalamika. Leo upande wa afya, zamani ulikuwa unaenda pale upande wa afya unaambiwa umekuja na gloves, umekuja na pamba. Sasa hivi hamna hicho kitu. Hamna. Kila kijiji, kila kata kina zahanati. Kina zahanati. Tukafika kwenye upande wa maji, Elimu bure. Alafu wanajitokeza kundi la watu fulani wanasema, oh, tumeshindikizwa na sisi tugombee urais. Urais upi? Bara hakuna urais. Bara hakuna haja ya kusema kwamba eti kuna yani hakuna bara. Uchaguzi uko Zanzibar. Lakini bara tuna rais mmoja tu ambaye kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye akili timamu anaenda kumpigia kura mtu huyu kurudisha fadhila, John Pombe Magufuli. Basi.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.